Naam. Salama, nipe kama dakika 10 hivi. Ngojea nikutumie namba ya kufika ofisini. Unaona kipimo chako?
Ndio.
Unaona nini?
Tuna mstari mmoja.
Mstari mmoja maana yake nini?
Sijaelewa daktari.
Sijaelewa nini na unaona mstari mmoja.
Naomba nieleweshe.
Soma kwa upimo. Naam. Ah, kaisha fika ule mwenzako ule ungempigia atakuelekeza. Ah, okay. Ni kwa Mzee Njau, ukiuliza kwa Mzee Njau pale unaweza ukafika. Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja. Njia kwenda Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja hapo Kibamba hospitali. Kwa Mzee Njau hapo ndo hapo hapo. Unavuka unapanda juu mto pale mbele. Wewe uliza kwa Mzee Njau. Ndo hapo hapo kwa Mzee Njau. No.
Inasema negative.
Basi ndo jibu lako. Ndo jibu lako.
Hii invalid, ikiandika invalid haijasoma.
Imeharibika. Tafsiri yake sio sahihi.
Sawa. Mungu akubariki sana daktari.
So ni pela maana dua za Wachaga wote Mungu akubariki.
Wala nakuombea mkuu. Yaani nimeamini kwenye miti, kwenye Biblia kuna mti wa uzima pia. Mungu alikuonyesha huu mti ndio unaotutibu sisi. Kwenye jiwe unaitwa mwamba imara, kwenye miti mti wa uzima.
Ah.
Naamini huu mti ndio ule uliopata wewe. Mungu aliokuonyesha na akakuelekeza, na hatimaye tunaanza kuona matokeo. Mimi mwenyewe nakunywa hizi dawa naona matokeo kabisa. Mungu akubariki sana. Alafu sasa nilipokuwa nakuwa naumwa, sometimes unaniambia YouTube tu, kila nikiangalia zangu YouTube na sasa naenda kujificha sehemu naangalia YouTube. Sipendi, yani nataka utulivu kwenye YouTube, napenda utulivu. Naenda kabisa hiyo. Naenda hata kwenye site yangu kwa chumba kimoja katulia. Hapa internet iko safi. Nafuatilia. Nasoma comment. Mungu akubariki sana.
Asante.
Afya yangu ninailinda kama mboni ya jicho. Acha kabisa. Nimeteseka sana mkuu.
Nikienda hospitali ananiambia unaonekana utumii dawa vizuri. Mimi mpaka nimeweka alamu kwenye simu, mpaka na lisaa nyumbani nimenunua la alamu. Utumii dawa vibaya. Natumia vizuri na kunywa juisi. Yani nafanya yani kile kinachotaka lakini bado. Sasa hivi ndio nasikia tu kifua kime kama sometimes inakuwa kizito zito, lakini nadhani kinachia ilikuwa kama kabisa nimebana kabisa.
Mm.
Nikienda kupima ndio hizo tumia dawa vibaya vizuri.
Mm. Hello. Naam. Niwahi maana na muda wangu wa kwenda msikitini umeshafika. Nitamwachia.
Sasa nikuja darasani nikakutana na mwanamke mmoja, ndio changamoto ameanzia kwa rais yeye. Da. Tena namshukuru Mungu sana.
Nyumba ndogo hiyo.
Eh?
Ni nyumba ndogo hiyo.
Hapana, mimi na miaka 32 sasa hivi. Na maana imekuja damu 2012. Yaani kukutana na mwanamke siku ya kwanza ndo hapo hapo changamoto. Nikaanza kuona afya zorota, nikaenda napima nikaambiwa changamoto. Sina hata familia, ni mdogo.
Haya, kaoe sasa. Kwa hiyo utachukua nini?
Na mke.
Sasa mimi nakimbia msikitini, nitafute baadaye.
Ndio.
Nikupe maelekezo, muda wangu umekuwa sio rafiki.
Sasa.